Nina kwa Sabato hii ya pekee, Sabato ya ujirani mwema. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Kwaya ya Kijenge imeimba wimbo wa pekee ambao unazungumzia upendo, na kimsingi tuko hapa katika Sabato hii ya ujirani mwema kushiriki upendo wa Yesu pamoja na kila aliyeko hapa. Wageni wetu tunafurahi kwa vile ambavyo mmechagua kuja kushiriki pamoja nasi katika Sabato ya leo ya ujirani mwema. Pamoja na baridi hii, lakini mmechagua kuwepo hapa. Mimi mwenyewe hapa kidogo magoti yalikuwa yanatetemeka, na hata mkiona magoti yanatetemeka hapa mjue tu ni baridi. Lakini pamoja na hali ya hewa, lakini mmechagua kuwepo hapa. Mungu awabariki sana, maana mmemheshimu Mungu, lakini pia mmechagua kutenga muda wenu kuja kushiriki baraka za Mungu. Kwa hivyo Bwana awabariki. Na kwaya ya Messengers, Mungu awabariki sana pia. Kimsingi sikufahamu kwamba kwaya ya Messengers itakuwa hapa, kwa sababu ni kwaya yetu katika kanisa letu la Chuo Kikuu cha Arusha, na mimi sikujua kama watakuwa hapa, na wao hawakujua kama mimi nitakuwa hapa. Kwa hivyo imekuwa ni surprise ya pekee. Lakini Mungu awabariki kwa wimbo wenu kuhusiana na maisha ya Yesu, na tuko hapa kuhubiri kuhusu Yesu kwa sababu ni huyu Yesu ndiye anayetuleta pamoja. Wote ni watoto wa Yesu, wote tulifiwa na Yesu, na wote tunamngoja Yesu aje atuchukue atupeleke nyumbani. Kwa hivyo karibuni katika pekee ambao tunaenda kushiriki pamoja Mungu wetu. Na nikualike sasa, fungua Biblia yako katika Injili ya Yohana sura ya 8. Injili Yohana sura ya 8, na uniruhusu basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasema mtakuwa huru kweli kweli, mtakuwa huru kweli kweli. Rafiki zangu, katika wakati huu nataka nizungumze nanyi neno la Mungu lisemalo unamfuata nani? Unamfuata nani? Hebu tuombe tunapo tafakari neno hili.
Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, neno lako limesomwa. Tunasihi sasa yule Roho Mtakatifu ambaye ulisema atakapokuja atatuongoza katika kweli yote na kutushawishi katika hiyo kweli, tunasihi akatende kazi yake hata hivi sasa. Na mwisho wa somo hili tukawekwe huru kweli kweli. Nitumie katika chombo kama chombo, nifiche katika msalaba wako, ubinadamu wangu ukafe na uungu wako ukatawale. Ndivyo niombavyo kwa jina la Yesu, amen. Somo la leo ni swali, na swali hili ni unamfuata nani? Kwa lugha nyingine, wewe ni mfuasi wa nani? Ni nani unayemfuata? Na unafuata nini? Unafuata kitu gani? Mfuasi wakati mwingine anaweza kuwa mshabiki. Wewe unamshabikia nani? Unajua, katika ulimwengu tunaoishi leo tumekuwa na watu wanaoshabikia vitu mbalimbali. Kuna wale mashabiki wa mipira, mashabiki wa timu mbalimbali. Inawezekana ni viongozi, inawezekana ni wanamuziki, wanawapata wafuasi wanao wafuata. Na swali ni kwamba, je, wewe unamshabikia nani? Unamfuata nani? Kuna watu ambao kienda hata katika mitandao ya kijamii, iwe ni katika unazungumzia labda ni Instagram, watu wanawafuata, wana follower. Ukienda kwenye TikTok wana follower, ukienda huko kwenye Facebook na unakuta wengine wanamfollow tu mtu hata amjui yeye, ni kufollow tu, ni kufollow, ni kufollow, ni kufuata tu. Lakini unamfuata nani? Sasa lazima uwe makini yule ambaye unamshabikia ama yule unayemfuata, kwa sababu kuna wengine unaoweza kuwafuata na hatimaye ukaishia kujuta, ukaishia kulalamika, ukaishia kuangushwa. Fahamu wengine ambao wanashabikia timu za mipira ambapo hizo timu zikiwa zinacheza hata kanisani hawawezi kuja, kwa sababu huko ndiko wamejiweka. Na kuna wengine ambao hata hizo timu zikifungwa wengine wanaumwa, wanaumwa kabisa, kwa sababu mioyo yao iko pale. Na unaweza ukawafuata wengine watu ambao ni maarufu ukawashabikia, lakini hauna uhakika na umaarufu wao, hauna uhakika na ushabiki wao kwao, kwa sababu hawana tumaini, hawawezi kutegemewa. Ninataka nikueleze mchana wa leo, ninataka nikutambulishe kwa yule mtu ambaye ni maarufu, mtu ambaye unaweza ukamfuata, mtu ambaye ukimfuata hawezi kukuangusha, hawezi kukuacha, hawezi kukusaliti, atakuwa pamoja na wewe. Na mtu huyo maarufu ambaye ninamzungumzia leo ndiye ambaye waimbaji wamekuwa wakimsema Yesu, Yesu. Na swali ni kwamba, je, wewe ni mfuasi wa Yesu? Je, unamfuata Yesu?
Je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu ama wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli? Sasa kuna tofauti hapa kati ya kuwa mwanafunzi wa Yesu na kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Maana kumbuka, mwanafunzi ni mfuasi, anamfuata mwalimu wake. Na katika fungu letu tulilolisoma limetuambia wazi ya kwamba ikiwa tumekaa katika neno la Mungu, tumekuwa wanafunzi, tumekuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Sasa wewe, je, ni mwanafunzi wa Yesu ama wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli? Unapomfuata mtu utakuwa kama mtu huyo, utafanana na mtu huyo. Nakumbuka wakati ambapo nilikuwa nikisoma, moja ya walimu wangu ambao nilitokea kuwashabikia, huyo alikuwa ni mwalimu ambaye nilimpenda na akawa natamani niwe kama yeye. Kwa hivyo nilianza kuzungumza kama yule mwalimu, nilianza kutembea kama yeye, hata namna alivyokuwa anachana nywele zake, vile ambavyo alikuwa anazungumza, kila kitu nikawa ninajaribu kumuiga na kufanya kama yeye. Na watu walivyokuwa wakiniona wanasema, huyu mbona anatembea kama yule mwalimu? Kwa sababu nilimpenda na nilitamani nimfuate, maana mfano wake kwangu ulikuwa mfano mzuri. Na hivyo unaposema kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu, ina maana ya kwamba unataka kumfuata, na ukimfuata Yesu utafanya kama Yesu, utatembea kama Yesu, utaishi kama Yesu na kuwa kama Yesu. Swali, je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu ama ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli? Sasa katika kitabu cha Injili ya Yohana tulioisoma, kimsingi Injili ya Yohana sura ya 8 ni mazungumzo ambayo Yesu alikuwa akiyafanya yeye pamoja na Wayahudi pamoja na Mafarisayo. Na ukisoma vizuri utaona ni sura ambayo ni ndefu, ambayo inaeleza majibizano na mjadala uliokuwa kati ya Yesu na hawa viongozi wa dini na Mafarisayo. Wanamuuliza Yesu, Yesu anawajibu, na changamoto yao kubwa ilikuwa ni kwamba hawakuwa wamemwamini Yesu. Hawakuamini kwamba Yesu ni Masihi, hawakuamini kwamba Yesu ni Mwokozi, hawakuamini ya kwamba Yesu ni Mungu aliyetoka mbinguni akaja duniani akafanyika kuwa mwanadamu. Na hivyo wao katika mabishano, Yesu anazungumza nao, lakini wao wanaleta hoja ya kutoamini. Lakini katika yale mazungumzo, ukisoma hiyo sura ya 8 na ukija mpaka ule mstari wa 30, utagundua pale ya kwamba mwisho wa yale mazungumzo watu wengi, Biblia inasema mstari wa 30 Yohana sura ya 8, naye alipokuwa akisema hayo wengi walimwamini. Kwamba pamoja na yote wengi walimwamini Yesu, lakini kuna wale waliomwamini lakini hawakumfanya kuwa Bwana wao kweli kweli, hawakuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Na ndiyo sababu Yesu akaendelea kuzungumza maneno haya ambayo tumeyasoma hapa. Na ukizingatia vizuri katika ujumbe wa Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka wa 38, utagundua ya kwamba kuna maneno makuu mawili. Neno la kwanza ni kuamini, lakini neno la pili linalozungumzwa hapo ambalo ni kuu ni kukaa katika neno. Sasa naomba unifuatilie hapa vizuri, kwa sababu Injili yote ya Yohana ambayo Yohana anaandika kuhusiana na habari za Yesu, lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwafanya watu waamini.
Waamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, waamini ya kwamba Yesu ni Mungu aliyefanyika mwanadamu, waamini ya kwamba kwa kumkubali Yesu na kumfuata Yesu na kufuata yale Yesu anayofundisha wana uzima wa milele. Sasa Yesu anapozungumza maneno hayo, hakuwa anazungumza na watu ambao hawamjui Yesu. Maana Injili ya Yohana iliwalenga watu waliokwisha kumwamini Yesu, na sasa Yohana anawaandikia ili waendelee kuamini kuhusu Yesu. Na ninapenda kuamini ya kwamba wewe unayenisikiliza na uliyeamua kuja hapa unaamini katika Yesu, na maneno haya ninayoyasema ni kwa ajili yako ili uendelee kuamini katika Yesu. Sasa anapoandika hiyo Injili, anakuja kuwaambia, kutaka kuwathibitishia vile ambavyo Yesu alizaliwa, vile ambavyo Yesu aliishi, vile ambavyo Yesu alitenda, na kile ambacho alikifundisha, na kile ambacho alitaka watu wake wakifuate. Na mwisho wa siku anataka kuwaonesha watu hawa watambue na wamfuate Yesu, wamwamini Yesu, waone kwamba kupitia Yesu kuna uzima wa milele, kuna maisha, kuna kubadilishwa, kuna kuwekwa huru na kuna ushindi katika Yesu. Na hivyo kumfuata Yesu, wapendwa, sio kitu ambacho kinatokea tu ghafla. Ni kitu ambacho kinaenda hatua kwa hatua. Kwanza kinaanza kwa kusikia. Maana unaposikia habari za Yesu unazijua na unaamua kuzifuata. Na hivyo niwapongeze wageni wetu ambao mmechagua leo kuja pamoja nasi katika ibada hii ya ujirani. Sikia tu kwamba kuna baadhi yenu ambao mmekuwa mkiendelea kujifunza habari za Yesu, mmekuwa mkijifunza kuhusiana na neno la Mungu, na niwape ongera kubwa sana, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndivyo tunavyozidi kuwa wafuasi wa Yesu. Maana ili ufuasi wako uwe kweli kweli, ina maana ya kwamba kila siku unapiga hatua moja kusogea katika kumfahamu Yesu, katika uhusiano wako pamoja na Yesu. Swali ni kwamba Yesu alipokuwa akiandika, akizungumza na wanafunzi, akizungumza na wale waliokuwa wakimsikiliza, alikuwa anaweka wazo la imani. Sasa swali ni kwamba je, wewe unamwamini Yesu? Maana neno la Mungu linasema Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Kumbe kuna wale ambao hawakuwa wamemwamini Yesu, lakini kuna wale ambao walikuwa wamemwamini, na hawa ndio aliokuwa akizungumza nao. Je, umemwamini Yesu? Nataka nikwambie ya kwamba kumwamini Yesu inaenda zaidi ya kusema ya kwamba ninaamini. Inaenda zaidi ya kusema kwamba ndiyo, mimi ninamwamini Yesu, mimi nimempokea Yesu, mimi nimeokoka, mimi ninamfuata Yesu. Ndiyo, unaweza kusema hivyo na ni kweli uko sahihi, lakini ninataka uelewe ya kwamba ili uwe mfuasi wa Yesu kuna mambo makubwa ambayo nitashiriki pamoja nawe siku ya leo. Na jambo la kwanza ambalo nitashiriki nawe ni kwamba inahitaji imani ili uwe mwanafunzi wa Yesu. Inahitaji imani. Yesu alipozaliwa hapa duniani, Wayahudi, ndipo Yesu alipozaliwa katika maeneo yale ya Mashariki ya Kati, Palestina. Na alipozaliwa katika yale maeneo ambayo ndiyo katika jamii ya Kiyahudi, wapo waliomwamini, lakini wapo ambao hawakumwamini.
Na Yesu alipokuwa akizungumza katika mafungu ambayo tumeyasoma, yanaweka wazi ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwepo pale, na anasema wengi walimwamini, lakini anapokuja katika mstari wa 31 anasema wale waliomwamini akazungumza nao akawaambia, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Sasa kuna tofauti, maana ukisoma mafungu hayo unaweza ukazani kwamba ni kundi moja, kwamba wote wengi waliomwamini, lakini hapa anazungumza na Wayahudi wale ambao walimwamini. Kuna wale walioamini yale walioyasikia kuhusu Yesu, lakini kuna wale walioenda zaidi na wakamwamini Yesu na kumfanya kuwa mwokozi wao. Lakini kuna wengine ambao walikuwa na mashaka mioyoni mwao, walikuwa na mashaka. Kuna wale waliokuwa na imani, lakini imani yao ilikuwa haina mizizi, ilikuwa haijajengeka, ilikuwa haina kina. Lakini kuna wale waliomwamini Yesu mara moja tu na kisha wakaacha kumwamini. Sasa unagundua kwamba kuna tatizo hapo. Wale ambao hawaamini, lakini kuna wale ambao wameamini lakini wako tu hawana kina katika imani. Imani yao iko juu juu, haina mizizi, haijajengwa. Lakini kuna wale ambao wanaonekana ya kwamba wao waliamini tu mara moja na baada ya hapo wakaacha kuamini. Ndugu zangu, mchana wa leo nahitaji tu niwaambie jambo hili. Yesu anahitaji uweke imani yako kwake. Haitoshi kusema tu ninamuamini Yesu. Inahitaji kwenda hatua moja mbele, ili imani yako isiwe tu imejengwa katika mchanga, imani yako iwe imeenda katika msingi imara. Na msingi huo imara ni neno la Mungu. Imani yoyote ambayo haijajengwa katika neno la Mungu, hiyo imani haiwezi kukufanya kuwa mfuasi wa Yesu kweli kweli. Sasa inahitaji imani, imani ambayo ina kina, imani ambayo ni kuamini ya kwamba ninapomkubali Yesu ni mwokozi wangu, amenisamehe dhambi zangu, ameniosha, mimi ni mtoto wake, ninamfuata, ninatembea kama yeye, ninaishi kama yeye. Lakini jambo la pili ambalo nitalizungumza katika neno hili linalohusu kuweka kuwa mfuasi wa Yesu na kumfuata Yesu. Kumfuata Yesu kunahitaji kukaa katika neno la Mungu. Inahitaji kukaa katika neno la Mungu ili kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Kumbuka nilisema mwanzo ya kwamba inahitaji imani ili kuwa mwanafunzi wa Yesu. Lakini zaidi ya hapo inahitaji kukaa katika neno la Mungu ili uwe mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Sasa naomba unisikilize hapa kwa makini, kwa sababu tunaposema inahitaji kukaa katika neno la Mungu, tunaposema inahitaji kumfuata Yesu na kukaa katika neno lake, maana yeye alisema ikiwa mtakaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Sasa umemwamini Yesu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu, lakini swali la pili linakuja ya kwamba je, umekaa katika neno la Mungu? Sasa naomba unifuatilie vizuri hapa, kwa sababu kukaa katika neno Ina maana kubwa, ina maana kubwa, sababu lugha ambayo imetumika hapa kimsingi haizungumzii tu kukaa kwenye neno. Unakaaje kwenye neno? Kimsingi kukaa kwenye neno ina maana ya kulifuata neno, na tafsiri ambayo imetumika hapa kufafanua jambo hili zaidi inaeleza ya kwamba kukaa katika neno inamaanisha ya kwamba kuendelea kutii kile ambacho Mungu anakisema. Kwa hiyo utagundua ya kwamba kukaa katika neno sio jambo la mara moja. Lugha ambayo imetumika hapa kimsingi ni lugha endelevu, ni jambo au ni kitendo ambacho ni endelevu, ni jambo ambalo linaendelea, ni jambo ambalo linafanyika maisha yote, sio jambo linalofanyika mara moja. Umewahi kusikia watu wakisema ya kwamba ukiokolewa mara moja umeokolewa milele? Fundisho la namna hiyo ama uelewa wa namna hiyo hauendani na neno la Mungu. Maana anaposema mkikaa katika neno langu, kwa lugha nyingine anayoitumia hapo au tafsiri yake ni kueleza ya kwamba mkiendelea kukaa kwenye neno, kwa maana ya kwamba unapomwamini Yesu sio ile kwamba ukiamini mara moja umeokolewa, ukiokolewa mara moja umeokolewa milele. Chukulia mfano wa watu wanaosafiri katika bahari na wako katika chombo hiki, iwe ni meli ndani ya bahari, na wanasafiri katika chombo hiki. Ruba inakuja, upepo unavuma na kile chombo kinazama, na watu wanajaribu kuokoa. Meli zingine zinakuja na mashua zingine na boti zinakuja kuokoa watu ambao wamezama kwenye bahari, na waokoaji wanakuja, wanawasaidia, wanawahamisha kwenye chombo kingine, na wanapowaweka katika chombo kingine waokoa, wamewaweka katika chombo kingine, lakini maana umemkubali yako kwa Mungu. Na ndipo Yesu anawaambia kweli kweli.
Katika neno hilo Mungu aliwashika, Mungu aliwaongoza na alizidi kuwaelekeza katika kweli hatua kwa hatua. Historia inaweka wazi ya kwamba wale watu waliokaa katika neno haikuwa rahisi. Ni kweli walilipokea neno, wakalifuata neno, lakini kuna watu ambao neno la Mungu liliwagharimu kwa sababu waliamua kuendelea kukaa. Na nikwambie, kumfuata Yesu sio kitu ambacho hakiwezekani. Kufuata mafundisho ya Yesu sio jambo lisilowezekana, ni jambo linalowezekana, lakini linahitaji kujitoa kwako kwa Yesu, linahitaji maamuzi. Ndio maana nikasema unaweza kuamini na inahitaji kweli imani kuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini ili uwe mwanafunzi wa Yesu kweli kweli unahitaji kukaa katika neno. Sasa unisikilize kwa makini. Kukaa katika neno la Mungu kunahusisha kushika na kufuata neno la Mungu. Kukaa katika neno la Mungu kunahusisha kumtii Mungu. Kukaa katika neno la Mungu kunahusisha kuliishi hilo neno. Kuliishi hilo neno. Neno la Mungu linachokisema uliishi, ulifuate. Kukaa katika neno la Mungu ambako Yesu anasema mkifanya hivyo mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, kunahusisha kutii na kulifuata neno. Leo kuna watu wanasema ukiwa umeokolewa basi imetosha, hauhitaji kuwa mtii, hauhitaji kufuata kanuni za Mungu, hauhitaji kufuata amri za Mungu, imani inatosha. Ni kweli hatuokolewi kwa matendo yetu, lakini imani lazima idhihirike katika utii wetu, katika kile ambacho Mungu amekisema katika neno lake. Mungu akisema usiibe, ameandika katika neno lake, na wewe umemwamini, umemfuata. Huwezi ukasema nimemwamini Mungu na sasa haya mambo ya kuiba, hata nikiiba hamna shida, nimeshamwamini Mungu. Utakuwa bado uko katika giza. Mungu akisema usiwe na miungu mingine ila mimi, neno lake limesimama. Na hivyo kukaa katika neno, kuendelea kulifuata hilo neno, inamaanisha ulitii hilo neno, umwabudu Mungu na Mungu peke yake. Kwa hivyo kukaa katika neno ni kufuata mafundisho ya Yesu. Kukaa katika neno ni kumtii Yesu. Kukaa katika neno ni kuzingatia kile ambacho Yesu anakisema. Kukaa katika neno ni kufuata kile Biblia inachokisema. Sasa nataka tu ujiulize na utafakari ya kwamba je, kile unachokifanya, je, kile unachokiamini, je, kimejengwa katika neno la Mungu? Maana leo kuna imani nyingi, kuna mafundisho mengi, kuna watu wengi wanaozungumza kuhusiana na neno la Mungu, wanaosema mengi kuhusiana na Mungu, lakini je, wanachokisema kimejengwa katika neno la Mungu? Yesu alisema, ikiwa mtakaa, mtaendelea kuishi katika neno langu, ninyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ndugu zangu, nataka muelewe ya kwamba kukaa katika neno ni kuishi kama Yesu. Yesu mwenyewe aliwaambia watu ya kwamba mimi ndimi nuru ya ulimwengu, mimi ndimi lile lililo neno. Na Yesu alivyosema hilo jambo alimaanisha ya kwamba kupitia kufanya hivyo ndivyo ambavyo watu wangeongozwa katika kweli. Na ndiyo maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Zaburi ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwangaza wa njia yangu.
Ina maana ya kwamba ikiwa hatuishi katika neno la Mungu, ina maana ya kwamba tunatembea gizani, hatuoni tunakoenda. Ukiwa gizani unaweza kujikwaa, unaweza kuumia, unaweza kuanguka, unaweza usimuone adui, lakini Biblia inasema neno lako, neno la Mungu ndiyo taa, ndiyo itakayokuongoza, ndilo neno litakalokufikisha katika neno, katika pwani, katika mahali ambapo Mungu anataka ufike, uwe mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Pendwa, inahitaji kukaa katika neno ili uwe mfuasi wa Yesu. Lakini taka uelewe ukweli wa tatu hapa, ya kwamba wafuasi wa Yesu wako huru. Wafuasi wa Yesu, wale wanaomfuata Yesu wako huru. Na uhuru ambao unazungumziwa hapa ni uhuru ambao hata wale waliokuwa wakisikiliza maneno ya Yesu hawakuuelewa. Maana ukisoma ule mstari wa 33, 32, Yesu aliwaambia kwamba mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa ukifuata mafungu yanayofuata, wale Wayahudi wanamshangaa, wanasema kwani sisi ni watumwa? Mbona sisi sio watumwa? Lakini hawakujua Yesu alikuwa anazungumzia utumwa wa namna gani. Kumbe Yesu alikuwa anazungumzia utumwa wa dhambi, kwamba yule ambaye amemfuata Yesu sio mtumwa tena. Maana anasema atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Kwamba tunapompokea Yesu, tunapomfuata Yesu, tunapoishi katika neno la Mungu, kama matokeo ya kulifuata neno la Mungu tunakuwa huru. Tena sio huru tu, anasema huru kweli kweli. Na swali ambalo ningependa kukuuliza tu, swali rahisi, ni kwamba je, uko huru? Je, uko huru ama bado umefungwa? Na kama moyoni mwako kuna kitu ambacho bado kimekufunga, iwe ni ukweli fulani ambao haujauelewa, iwe ni dhambi ambayo imevuta moyo wako, bado haujawa huru na bado unamuhitaji Yesu. Yesu alisema, mkikaa katika neno langu mmekuwa huru kweli kweli, mmekuwa wanafunzi wangu na mmekuwa huru, ninyi sio watumwa tena. Unajua wakati Yesu akisema maneno haya na wakati Yohana akiandika injili yake, unajua Yohana ameandika injili yake mwishoni mwa karne ya kwanza. Na mwishoni mwa karne ya kwanza kulikuwa na walimu wa uongo. Na miongoni mwa walimu wa uongo waliokuwepo, mmoja wapo alikuwa akifundisha mafundisho yaliyokuwa yakikana kuhusiana na vile ambavyo Yesu alivyo. Alikuwa akiamini kuhusiana na uungu wa Yesu, lakini walikuwa waamini kwamba Yesu alifanyika kuwa mwanadamu. Na mafundisho mengine ya uongo yalikuwa yanawakabili wa Kristo wa ile karne ya kwanza. Na Yohana anapoandika hii Injili, anaandika watu wakiwa wamechanganywa na hayo mafundisho ya uongo. Yohana anaandika injili yake ili kuwasaidia waelewe, wajue ya kwamba wale walimu wa uongo waliokuwepo kipindi kile wakifundisha yale mafundisho ambayo hayaendani na Mungu, hayaendani na neno la Mungu, wamepotoka. Na ndio sababu akaandika injili hii kuwaambia ya kwamba mkikaa katika neno, mkalifuata hilo neno, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, Nanyi mtawekwa huru, mtakuwa sio watumwa tena. Nataka niwaambie, tunaishi katika ulimwengu ambao una mafundisho mengi ya uongo. Ulimwengu ambao watu wanadanganywa kila kunapokucha. Wakristo na wasiokuwa Wakristo. Watu wanakuja na injili ambazo hazitokani na neno la Mungu, kama ilivyokuwa wakati wa karne ya kwanza. Watu walivyokuwa wakidanganywa na kuambiwa mambo ya uongo kuhusiana na Yesu, wakiambiwa kwamba huyu Yesu hana sifa ya kuwa Mungu, huyu Yesu hakufanyika binadamu. Maana unapokataa kwamba Yesu hakuwa binadamu, ina maana unakataa ya kwamba Yesu hakuokoa wanadamu. Yesu, unakataa kifo cha Yesu au uamini katika Yesu. Na Yesu mwenyewe alisema, ikiwa hamtaamini katika neno, mtaangamia katika dhambi zenu. Mchana wa leo Mungu hataki tuangamie. Mungu hataki tupotezwe katika kweli yake. Tunapoishi katika nyakati hizi za mwisho, kutatokea udanganyifu mkubwa ambao watu ambao hawajashikilia neno la Mungu watadanganyika. Mafundisho ya uongo yatakuja yanayokataa ibada ya kweli ya Mungu, yanayokataa kuhusiana na uungu wa Yesu, yanayokataa kuhusiana na wokovu, yanayokataa kuhusiana na kuja kwa Yesu mara ya pili. Yesu alisema dawa ni kukaa katika neno. Dawa ni kufuata hii kweli iliyo katika neno la Mungu. Kwa kuifuata hii kweli mtaepuka udanganyifu wa shetani. Ndugu zangu, mchana wa leo niko hapa kuwaambieni, Yesu aliposema mkikaa katika neno mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, hilo neno ni Yesu mwenyewe. Kwa sababu Yesu mwenyewe anajiita neno katika Injili ya Yohana. Na anasema mkikaa katika neno, hilo neno ni Yesu mwenyewe, ambaye huyo Yesu ndiye kweli aliyesema mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndimi uzima. Yesu ndiye neno. Yesu ndiye kweli. Ukimjua Yesu uko huru. Ukimjua Yesu dhambi haina nguvu kwako. Ukimjua Yesu shetani hana nguvu. Ukimjua Yesu wewe sio mtumwa, ni mtoto wa Mungu. Uko huru dhidi ya nguvu ya dhambi. Uko huru dhidi ya mafundisho ya uongo. Uko huru, uko katika kweli, hauwezi kudanganyika, maana umekaa katika neno la Mungu. Ndugu zangu, mchana wa leo mimi ninachagua kuwa mfuasi wa Yesu. Sijui wewe, lakini mimi ninachagua kwa kuwa Yesu ni neno. Ninachagua kuwa mfuasi wa Yesu leo kwa sababu Yesu ni kweli. Ukiwa na Yesu una kweli. Ninachagua kuwa mfuasi wa Yesu kwa kuwa Yesu ni kweli na kwa kuwa Yesu ni nuru. Ina maana nikimfuata Yesu nikakaa katika neno lake, sitadanganyika, sitadanganywa, sitakaa gizani, sitaanguka, maana nuru ya Yesu inaangaza katika maisha yangu. Maana neno lake linanilinda nisidanganywe. Maana neno lake linaniongoza katika njia, na hilo neno ninajua ya kwamba litatuongoza mpaka Yesu atakaporejea. Unajua Yesu anakuja hivi karibuni, Na Yesu anapokuja, nataka ujue ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo Yesu mwenyewe aliyatabiri ni kwamba kabla ajaja kutakuwa na udanganyifu mkubwa, kutakuwa na manabii wa uongo, kutakuwa na upotofu mkubwa wa watu kuiacha kweli ya neno la Mungu na kwenda katika uongo. Ila wale wote watakaomchagua Yesu, wale wote watakaochagua kukaa katika neno, wale wote watakaochagua kumwamini Yesu na kusema kile Yesu alichosema nitakifuata, kile Yesu alichofundisha nitakifata, nitakiamini, nitakikubali, au wataongozwa salama mpaka Yesu atakaporejea. Siku moja baba mmoja alikuwa akisafiri akiwa na kijana wake, na lengo la safari yao ilikuwa ni kwenda kumtafuta mjomba wao ambaye walikuwa hawamjui. Hebu fikiria kwamba unaenda kumtafuta mtu ambaye haumjui na unaenda kumtafuta. Wakiwa katika safari hii, wakafika katika hicho kijiji ambacho waliambiwa huenda wakampata huyo anko wao. Sasa fikiria unamtafuta usiyemjua, lakini huyu baba akiwa na kijana wake wakitembea, ghafla akamwona baba mmoja akipotelea sehemu fulani, na akamwambia kijana wake, yule ndiye anko wetu yule. Kijana wake akashtuka, akamwambia, baba, umejuaje kwamba ndio yeye na wakati hatujawahi kumuona? Akamwambia, yule ndiye yeye kwa sababu anatembea kama baba yangu. Unajua alichokuwa anakisema hapa ni nini? Kwa sababu hakuwahi kumuona, hakuwahi kumtazama, hakuwahi kujua vile alivyo, lakini kwa sababu aliona akitembea kama baba yake, ule mwendo ukamfanya ajue ya kwamba huyu ndiye anko wangu. Swali mchana wa leo ni kwamba, je, wewe unamfuata nani? Je, unayemfuata unamjua? Je, imani yako umeiweka kwa neno la Mungu au umeiweka kwa kile ambacho watu wanakisema? Je, kile unachokiamini kimejengwa katika neno la Mungu au unafuata kile usichokijua? Mchana wa leo ninawaalikeni wote tufuate neno la Mungu. Ninawaalikeni wote tumfuate Yesu ambaye ndiye neno. Tumfuate Yesu ambaye ndiye kweli. Tumfuate Yesu ambaye amesema ya kwamba yeyote anayenifuata hatapotea kamwe. Mchana wa leo mimi nimechagua kuwa mfuasi wa Yesu. Ikiwa kuna yeyote hapa ambaye anachagua kama mimi na anasema na mimi pia ninahitaji kuwa mfuasi wa Yesu, kwa nini usisimame pamoja nami? Asante sana, asante sana. Ninajua wengi wetu hapa tumekwisha kuchagua kuwa wafuasi wa Yesu, na ninatambua hilo vizuri. Lakini kumbuka, Yesu alikuwa anaandika, na Yohana alipokuwa anaandika injili hii alikuwa anaandikia wale ambao tayari wamemwamini Yesu, lakini alitaka waendelee kumwamini, waendelee kumfuata. Na Mungu akubariki kwa kuchagua kuendelea kumfuata Yesu. Mchana wa leo ninapokwenda kuomba, kabla sijafanya ombi, ninao wito wa pekee kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa. Inawezekana katika mkutano huu kuna watu ambao walikwisha kumfuata Yesu, lakini inawezekana katika kumfuata kwako Yesu, inawezekana haukuwa umefuata neno. Kile unachokiamini au ambacho umekuwa ukikifuata huenda hakijajengwa katika neno la Mungu. Na leo unasema, mimi ninahitaji kuyatoa maisha yangu kwa Yesu katika namna ya pekee. Inawezekana umekuwa ukijifunza Kweli za neno la Mungu kupitia masomo mbalimbali, lakini haujafanya maamuzi ya kumfanya Yesu kuwa Bwana wako na kubatizwa. Na leo umesikia neno la Mungu na unatamani ufanye maamuzi hayo. Je, kuna mtu kama huyo katika eneo hili? Kama upo, kwa nini usinyoshe mkono wako mahali ulipo ili tuweze kuomba na kufanya ombi la pekee kwa ajili yako? Unahitaji kuthibitisha ufuasi wako kwa Yesu katika namna ya kipekee kwa kubatizwa, kwa kumpa Yesu maisha yako. Je, kuna mmoja katika eneo hili ambaye anafanya maamuzi hayo? Kama yupo, kwa nini usinyoshe mkono mahali popote ulipo ili tunapokwenda kufanya hili ombi tuweze kuomba kwa ajili yako. Usiogope wala usiwe na wasiwasi. Niliwaambia nilipokuwa nikianza somo hili ya kwamba unapochagua kuwa mfuasi wa Yesu, Yesu hawezi kukuangusha kamwe. Kama uko hapa unafanya maamuzi, kwa nini usinyooshe mkono wako mahali ulipo ili tunapofanya hili ombi tukuweke mikononi mwa Mungu. Saa ya wokovu wako ni sasa. Usingoje kesho, usisubiri baadaye. Nyoosha mkono mahali ulipo, nami nitaenda kukukabidhi katika mikono ya Mungu mwenye nguvu. Na yeye amesema katika neno lake, yeye ndiye nuru, yeye anayemfuata hatapotea kamwe. Na ni kweli umechagua kumfuata Yesu, lakini unataka uoneshe imani yako. Umekuwa ukijifunza, inawezekana umesikia habari kuhusiana na neno la Mungu, umesikia habari ambayo tumekuwa tukifundisha katika kanisa la Waadventista wa Sabato, kweli za Biblia, na umeziamini hizo kweli na unatamani uzifuate kwa njia ya ubatizo. Muda ni sasa. Kama upo, nyosha tu mkono wako na mimi nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Unaposikia sauti ya Bwana ikikuita, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ni kama vile sijaona mkono wowote, na sasa ninakwenda kuomba. Lakini ninapokwenda kuomba, Yesu alisema, ikiwa mtakaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na ninapoenda kuomba sasa, jiulize swali hili ya kwamba, je, mimi ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli? Je, mimi ninamfuata Yesu kweli kweli? Katika maisha yako, je, unaishi kama Yesu? Je, unaabudu kama Yesu? Je, unatembea kama Yesu? Je, watu wakikuona wanamuona Yesu ambaye hawajawahi kumuona, kama yule baba ambaye hakuwahi kumuona anko wake, lakini alipomuona tu akasema huyu anafanana na baba yangu. Je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli? Je, kile unachokifuata, mtindo wako wa maisha, imani yako, je, inaonyesha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli? Ninapoomba, tafakari, nafanya maamuzi ya si tu kuwa mwanafunzi wa Yesu, bali kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Tuombe. Baba Mungu mwema, tunakushukuru mchana wa leo, neno lako tena limetukumbusha ya kwamba kuwa wanafunzi wako kweli kweli na kuwa huru kweli kweli kunahitaji kukaa katika neno lako. Mchana wa leo tusaidie tukae, tuendelee kukaa Katika neno lako. Mungu wangu, bariki kila aliyehudhuria ibada hii. Na huenda katika ibada hii, huenda kuna mtu ambaye Bwana ameguswa na neno, huenda kuna mtu ambaye anafanya maamuzi lakini bado anasita. Bwana, ninakusihi kwa Roho wako Mtakatifu, tuongoze kufanya maamuzi ya kuwa wanafunzi wako kweli kweli. Bariki wageni wetu walioabudu pamoja nasi, waongoze katika kweli yako na katika neno lako. Tunakushukuru kwa vile ambavyo wamechagua kuabudu nasi. Bwana, wabariki, waongoze, Roho wako mwema asiwaache. Nuru ya neno lako iangaze mioyoni mwao hadi siku ile utakaposema karibu katika ufalme wa mbinguni. Na asiwepo hata mmoja wetu atakayekosa. Tusaidie tuendelee kubaki katika neno lako. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo. Amen.